Ase, habari na ujambo, tunatokea Edgar Chami Podcast na leo bila kupoteza muda niko na mshikaji wangu mmoja tapiga naye story mbili tatu, anaitwa Abduli Mfaume. Na story za leo bwana, last week tulifanya adventure moja ya kutoka Morogoro kwa kutumia pikipiki mpaka kufika Moshi, takriban kilomita 500 na pointi. Sasa tunataka tuzungumze, lakini pia kuwahabarisha watu, maana notions za watu zimekuwa ni tofauti kidogo, hasa mtu anaposikia nimesafiri na bodaboda kutoka Morogoro to Moshi. Yani it's like kila ukimwambia mtu anakuambia so dangerous na vitu kama hivyo. Abduli, mambo vipi?
Jema kabisa, nashukuru Mungu niko poa.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia poa tu kama navyojisikia siku zote. Au utakajisikiaje?
Bwana, tuko hapa kuzungumzia experience na exposure ambayo tumeipata baada ya kusafiri na pikipiki kwa umbali mrefu kidogo. Nadhani ni mara yako ya kwanza ama way back huko tayari ushasafiri kwa kilomita kadhaa kwa kutumia pikipiki?
Ni kwa mara ya kwanza na kwa mara ya kwanza nasafiri umbali mrefu nikiwa na mzigo nyuma.
Ukiwa na mzigo nyuma. Okay. Siku unaanza safari sasa, ulikuwa unaamini utatoboa?
Tunaanza. Napenda tuzungumze.
Yani siku unaanza safari ile.
Ehe. Umbali ambao niliwahi kujaribu wa pikipiki ilikuwaga umbali wa kutoka Morogoro mjini kwa mara ya kwanza kwenda Mikese. Niliendaga na pikipiki ya ofisi. Changamoto niliyokumbana nayo ilikuwa ni issue ambayo hata kwenye safari ya juzi juzi hapa tumekumbana nayo, nahisi kama uliona, ni ile issue ya upepo. Ilinitisha sana. Lakini safari ya pili ilikuwa ni ya kujaribu kutoka Morogoro mjini kufika pia Doma. Ilikuwa kipindi iko na pikipiki na ofisi. Lakini experience ilikuwa ni ile ile. Ila sasa safari ya kuanzia kilomita zaidi ya 60 kwenda juu, ile ndio itakuwa mara ya kwanza.
Yani nataka kusikia ama natamani kusikia, yani siku ile unapanga ile safari sasa, bwana tunakinyanyua hapa mpaka Moshi takriban kilomita 500. Yani ulikuwa unafikiria nini?
Sana sana nafikiria kufa tu. Kusombwa na malori, ndio ilikuwa ni hivyo. Sababu una watoto, una familia, barabara kubwa ile, magari makubwa, malori, mabasi.
Yeah.
Hakuna kingine kilichokuwa ni kusuffocate tu.
Kusuffocate.
Kuingia uvunguni, unatokaje basi.
Okay.
Lakini nadhani hata wewe uliona mara ya kwanza tunashauriana, ilitumika counseling kubwa sana. Uliongea sana, ulijifanya kama wewe ndio uliongea kwamba kama vile una experience ya muda mrefu kwamba tunaweza tukafanya.
Mimi wewe?
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, nadhani ulikuwa unaona tumefika Kingolwira, tumefika Mikese tena kwa imani, bado kutupa nguvu ya kufika Ngerengere, tukatisha ile boda.
Boda boda.
Zeni nilivyofika Lugoba, pale sasa ndo nikaamini kwamba tunaweza tukatoboa na tukafika. Nadhani hata baada ya kusali pale Lugoba tulivyotoka, nadhani mimi ndo nilikuwa na moto sana kuendelea kuliko wewe.
Kuliko mzigo.
Mzigo sana sana ulikuwa. Kwa hiyo pale Lugoba ndo nilianza kujiamini kwamba tunatoboa. Na nadhani hata kipindi tunatoka tulipanga kwamba kikianza kuingia kiza kiza, unakumbuka tuanza kusema wewe tutalala stendi, wewe ushakulala stendi, ushakulala.
Mtu alisogea. Sogea.
Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda kiza kimeingia, lakini bado ikaleta test ya safari ya kuendelea tena mpaka tunafika Msata usiku ile, na bado tukaamini kwamba tunaweza tukafika Segera, tunafika Segera, tukaamini tunaweza tukafika Korogwe, tunafika Korogwe, nafsi inataka kufika Same. Kwa hiyo tunazidi kwenda, kilomita zilivyozidi kupungua kwa dashboard pale tunaanza tunabakisha kilomita kadhaa, ndio inazidi kupata test ya safari.
Okay. Maoni yalikuwa vipi kwa wadau?
Maoni kwa upande
Kwa sababu mimi binafsi watu walikuwa wanatuonea huruma mzee. Ukipita viku.
Kuna alomo ni ya huruma dereva. Tungekuwa tunaendesha ingekuwa nyama. Kwamba ukichoka wana akili ikichoka una shift nyuma unakuja mbele. Lakini maoni kama wewe mwenyewe uliangalia, tulipokea maoni negative sana kwa jinsia ya kike. Ndio alikuwa na Lakini wa kiume alikuwa hawaamini, ila ukituma picha kwamba tuko hapa ndo alikuwa anaendelea kuamini. Nadhani hata director naye ni mmoja hapo Alituambiaga hatuwezi kutoboa.
Director Selembe. Neno moja tu alizungumza, alikuwa amekaa kwenye kochi. Amtoboi.
Atoboa. Lakini tulipomtumia kama tuko Mkata, alisema tu usalama kwanza. Kwa kifupi sana kwamba wana wamepania na kwa. Lakini jinsia ya kike sana sana ndio ilikuwa, nadhani umeona shemeji yako alikuwa amini, ingawa tu kwa vile ndio supportive, lakini pia hata bi mkubwa kule, sister kule uliona, lakini wanaume kuna ametoboa, kwamba kunguru anaweza akatoboa.
So excited.
Sana sana kwa naulizia tu ukubwa wa pikipiki.
Na ndio swali langu lilikuwa nafuata. Unajua nilipokea maoni mengi ama maswali mengi kutoka kwa wadau ambao walikuwa wanatufuatilia. Majority walikuwa wanauliza, mna pikipiki design ipi? Unajua wengi wameshaamini yale ma BMW, ma Honda yale. Unaona? Nadhani wao walikuwa nadhani pengine ni tunatambaa na Honda ama BMW. Sasa kwa sababu tuko hapa, nilitamani labda uambie specifications za pikipiki ambayo tumetumia kwa kilomita hizo 500 na pointi
Bwana, pikipiki ile kwanza nilichukuaga kipindi hicho na changamoto ya gari liko garage. Imeona inaitwa Haojue, sijui ndio inavyotamkwa hivyo.
au juu.
Haojue sijui ndio inavyotamka Haojue TF 150 ama inaandikwa pale sababu.
Haujui.
Ile bwana ina 2 cylinder. Umeona ina 4 stroke, engine yake ni 150. Tanki inachukua lita 13. Umeona? Ndo specifications za haraka haraka tu.
Okay.
Kwa hiyo ni ya kawaida tu, sio ni sasa tuna nani. Ingawa kidogo nilichokiona mimi kwa ile tofauti na TVS au Boxer zile 150. Kidogo kipindi na tunatembea, sijui labda na mzigo wa nyuma au tulikuwa wawili,
Mzigo mtu.
mzigo mtu ambao nilikuwa nausafirisha. Ilikuwa kidogo inashika barabara.
Okay.
Hata kipindi kile tunapita maeneo ya Same, nadhani unaona upepo ule kidogo ilikuwa sio sovo sana. Uliona na wengine ambao walikuwa wanasafiri na boxer na nini, kulikuwa kuna changamoto kidogo upepo. Lakini pikipiki tu ya kawaida. Labda baadaye tutajitafuta sasa na zile zenyewe sasa.
Okay. BMW, Honda, generator.
Baada sasa kupata testing.
Na okay. Pamoja na hayo, kwa sababu mimi kitu ambacho huwa nakifanya ni kupokea maoni yale ambao hadhira walikuwa wanajaribu kutuhabarisha juu ya safari ile. Moja kati ya maswali ambao niliyapata kutoka kwa wadau, walikuwa wanataka kufahamu ilikuwa ni adventure ama ilikuwa ni safari yenye purpose ndani yake.
Ushai 2015 kampeni
2015 kampeni 2015 2025 na safari hii.
15 safari ya matumaini ya Mheshimiwa Lowassa. Nadhani sisi tuliipa safari ya matumaini. Ilikuwa na vitu vingi. Yaani safari ya matumaini na matumaini mengi tu. Matumaini mengine nadhani yataenda kujulikana mbeleni. Siwezi kuzungumza sana hapa. Lakini matumaini mengine ni ya matumaini ya miaka ya mbele. Lakini kwenye baadhi ya vitu vingi ambavyo pia vilikuwepo kwenye ile safari, ilikuwa ni adventure. Tulikuwa tunataka tu experience kitu tofauti. Nadhani na tume experience hivyo. Lakini pia sisi tunafanya issue za photography, video, umeona? Tulikuwa na uchizi tu wa kupata shot.
Production kwa ujumla.
Njia ya kutoka Morogoro mpaka Moshi na vitu vingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunataka ku experience vitu vingine ambavyo vipo kwenye hiyo njia kwa uhuru zaidi. Sababu nakumbuka kama kipindi tunaanza hatukuamua kwenda na pikipiki. Tulipanga kwenda na Allion gari.
Na hapo hapo kwa nini ilikuwa pikipiki na sio gari? Pia ni maswali ambayo pia nimeyaona katika kurasa zangu.
Ngoja sasa hilo nijibu tu yani ili tuende kwa swali lingine. Na hii wafikie kama utatuma hicho kipande. Gari lilikuwa bovu, lilikuwa garage. Pale Jashi Auto Garage Jikakara. Lakini ndugu zetu ambao mna magari, mwe mnawaamini wenye magari wenzenu wakiwa naomba. Tumehangaika sana nadhani kutafuta gari. Nadhani unakumbuka.
Nakumbuka.
Kukawa na sababu za maintenance, tukakubali kufanya maintenance baadhi ya magari lakini ikashindikana. Mwisho wa siku tuna miguu miwili kunguru mweusi. Alikuwa amepaki hana hata habari.
Black Rose.
Tukaamua kwa nini sasa kama inatembea 120 Kwa kilomita 500, 120 spidi hatuna. Kwanza tulihofia kuhusu hata tukifanya maintenance ya hizo gari. Sijui si kwa nchi yetu, tukaanza kuwaza faini za barabarani kama tukimisbehave, lakini pia jam, lakini pia hali za magari ya watu.
Consumption.
Unazima gari unafanya maintenance hapa, je, ikitokea la kutokea, nadhani tulilizungumza hilo. Mwisho wa siku tukasema pikipiki ni ya kwetu, chombo ni cha kwetu, tunakifanya service wenyewe, lita 13 zinakaa. Lakini pia tukapiga mahesabu ya lita ambazo zinaingia kwenye pikipiki na distance, tukaona haujui na inatembea kilomita 45, si ndio?
Na kwenye gari.
Ilikuwa kwa lita.
Nakumbuka 45 kwa lita.
Tukapiga mahesabu kwa kilomita 525 mpaka Kibosho tutaenda kwa lita ngapi? Na nadhani tumetumia lita, yani tumetumia tenki mbili kwenda tenki mbili kurudi, wastani ilikuwa kama 80,000 hivi, umeona, plus na yani 80,000 jumlisha na ile oil engine ambayo tulinunua kama adjustment ya kuwa naongezea.
Na kurudi mbili. Very cheap. Tulinunua Segera pale.
Kwa hiyo tuliona pikipiki ni affordable kuliko gari.
Okay. Basi
Lakini wenye magari acheni roho mbaya.
mtazamaji wetu ashaelewa ni kwa nini tuliamua kutumia pikipiki almaarufu bodaboda kuna nayo Moshi.
Ila neno linanikera hilo.
Bodaboda.
Hiyo sio ile pikipiki.
Noma sana, noma sana. Tofauti ya kusafiri na gari na pikipiki, for your experience, unaweza ukamweleza vipi mtazamaji ambao anatuangalia pale, au kumshawishi basi? Maana message zilikuwa ziko nyingi, zaidi ya message 100 naambiwa.
Aisee, kwa pikipiki kwanza usijaribu kama hujawahi kufanya. Lakini pia unaweza hujawahi kufanya, lakini hakikisha una experience ya pikipiki ya hapo ambapo unaitumia. Na experience angalau ianzie ushawahi kutembea labda kilomita 60 kidogo, lakini pia unatumia sana hiyo pikipiki kwenye hizo highway. Sio ile pikipiki ambayo unatoka nayo nyumbani unaenda nayo tu mjini unarudi nayo. Experience ya highway ni tofauti kabisa kwa pikipiki. Mfano, nadhani kipindi tunaenda nilikwambia sitokuja kutembea nje ya mstari wa njano. Yaani ukiniona overtake kama unavyo overtake gari lingine.
Nakumbuka.
Na nahisi madereva wengi wenye magari, hata mimi nikiwa kwenye gari, nikiwa naendesha namuonaga anaendesha pikipiki kama vile hajitambui au hastahili kupita kwenye ile barabara. Yaani anastahili kupita kwenye ile mstari wa njano. Lakini kisheria vyote ni vyombo vya moto, vinatakiwa vipite kwenye barabara pa. Kule ni hatari, barabara zina korongo. Yaani ukipata dharura moja unaweza ukaenda chini. Nadhani kipande cha kutoka Rugoba mpaka Segera, umeona ile njia ilivyo ni nyembamba, lakini pia kingo zake ziko chini, zinaenda chini.
Segera. Makorongo.
Sasa just imagine utembee kule eti kisa unapisha magari. Ndio maana nikasema sitothubutu kutembea nje ya mstari wa njano. Kiona overtake kama gari lingine. Nadhani hicho ndio kilitusaidia sana. Sasa inahitaji moyo wa ziada, sababu kuna lori limeiva, nadhani kuna zile down tulikuwa tunashuka. Umeona kitu wenye malori wengi walikuwa wanazitumia zile down kupunguza, kuongeza speed ya gari zao, yani ku cover ile muda ambao wali kwa hiyo unakuta unashuka na chombo imeiva.
Ile akapandisha.
Sasa unatakiwa moyo wa ziada na ujasiri kwamba kusema tukanyage mafuta, kanyage mafuta na mimi nikanyage mafuta tutembee. Na nadhani ndio kipindi kile ambacho tulianza ku experience kutembea speed zaidi ya 110. Kwa sababu na down afu kuna gari zinakuja, natakiwa wewe pia usipotezee muda, tunyanyuke.
Down.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kufanya, hana moyo wa ujasiri, asifanye. Lakini pia uwe na kusudi. Usikurupuke tu kwamba eti mimi nataka kwenda Moshi na pikipiki yangu nikaitesti, utatestiwa pia.
Changamoto ambazo, maana pia miongoni mwa maswali ambayo nimeyapokea ni changamoto. Umepata changamoto gani? Kwa sababu kuna baadhi ya video ambayo tulishare kuonyesha kama kuna hali fulani ya mvua, lakini I'm pretty sure zipo changamoto nyingine. Hususan unaweza ukaziongelea wewe kama dereva. Mimi si nilikuwa mzigo bana. Kwa sababu
Changamoto ya kwanza kubwa kabisa ambayo mzigo uli experience na dereva ali experience ni makalio tu kufaga. Maana nilikuwa naona unapigwa na upepo asame, makalio ya maumivu, wewe una balance upepo, mzigo nyuma, unataidi kusota kwenye siti mradi damu iflow kwenye nani. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Lakini changamoto ya pili, kipande kile cha ambacho tulitumia shortcut, tulipita ile shortcut ya kutoka Ngerengere kwenda ya kwanza, tukianzia kutoka huko kilomita 30.
Ngengere. Kilomita ngapi zile? Unakumbuka? 30.
Kilomita 30.
Rough road.
La Frodi kulikuwa kuna Ile njia tuliamini kwamba tukienda kuzungukia Chalinze tutazunguka sana tupite pale. Vile vijiji kule vina wafugaji. Nakumbuka ilitokea mara ya kwanza nilivua ile kepu.
Helmet.
Kuna wadudu wale kwenye mifugo wale wengi waliniingia usoni. Just imagine uko kwenye speed afu wadudu wamekuingia.
Mm.
Ehe. Hiyo changamoto. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni issue ya sana sana magari.
Mm.
Tumeenda Moshi kipindi watu wanahesabiwa. Wengine wanarudi, wengine ndo wanatoka kwenye mikoa mingine wana. Kwa hiyo kulikuwa na gari ndogo ndogo nyingi.
Mm.
Sasa traffic kweli walikuwepo njiani wengi. Na hisi walikuwa wanapambana na kuepusha ajali zile ambazo zinatokea mwisho wa mwaka kwa madereva ambao hawana experience ya kusafiri na gari binafsi.
Mm. Mm.
Changamoto ilikuwa ni kwamba ndo nimekuja kujifunza kwa nini ajali zinatokea. Kuna madereva wengine ana ST kwake au labda ana wishi, kashaipakia familia yake na aende nalo Moshi.
Mm.
Yuko nyuma, njia iko nyeupe. Hataki ku overtake akupite. Yeye yuko hapo hapo, yani anataka wewe ndo ubane kule yeye apite. Yeye anaogopa hata kutoa gari ku overtake. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa kwamba unamwachia indicator, hebu pita. Tena hata mwingine unamvuta kwamba hebu pita. Lakini huyu mtu hataki kabisa. Kwa hiyo ilikuwa labda unajiongeza tu kwamba hafahamu. Unabana kidogo anapita. Lakini nilikuwa naona kingine, sijui ilikuwa hiyo issue ilikuwa inasababishwa na kuogopa ile long overtake wasije akamatwa na traffic.
Mm.
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na unexperienced sijui driver wako barabarani. Kitu kingine ambacho nimekiona ilikuwa ni upepo. Tumetoka Korogwe, nakumbuka tumefika usiku kama saa 8 hivi.
Mm. Korogwe ilikuwa saa 4.
Ilikuwa saa 4, saa 4, saa 4 tukasema tuweke kambi, tuchaji simu, tukaamsha saa 7 kamili. Tukasema kwa kilomita ilikuwa 151 kitu kama hicho.
162.
100 na nani, ehe. Tukasema hizi tunaweza tukazitoboa. Nilijuta, ilikuwa ni usiku. Hauoni vijiji,
Huoni milima?
huoni milima, na barabarani unakutana mabango kwamba tafadhali upepo mkali unakatisha. Na kweli ni upepo mkali, yani ule upepo sio unapiga hivi, ule upepo unapiga huku, kwa hiyo unawasukuma hivi.
Mm.
I say hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Na nadhani hata kipindi tunatoka Moshi tunarudi Morogoro, ile angalau tukasema tudamke alfajiri tupite pale mapema.
Mm. Mm.
Ile ndio ilikuwa naisikia kabisa. Changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Changamoto kubwa ilikuwa hiyo. Sana sana ni hizo ndo kubwa sana sana. Zingine tu ndogo ndogo hizi. Labda tajiri ambaye alikuwa yuko nje, alikuwa amhudumii dereva vizuri, kumlisha, kumtia moyo.
Mm. Ah, lakini mimi nilifanya kwa simu yangu kwa sababu mimi nilikuwa navigator. Mimi nilikuwa nakuhesabia kutoka hapa kwa sababu ile safari ili subiri, ile safari ili iweze kuwa fupi, navigator ana mchango mkubwa sana.
Sawa, ilisaidia.
Yaani kwa sababu mimi nilikuwa na kuencourage bro. Na ili kuiona safari fupi ni lazima bro uikate katika portion tofauti tofauti. Yaani ukichukua kilomita 500 na pointi, brother utoboi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuencourage na kwambiaje?
Ilikuwa ni mchango pia, ilikuwa ni mchango. Sababu ilikuwa ukitoa zile distance, mimi nilikuwa na calculate na zile kwenye dashboard kwamba nazikataje zinabaki ngapi. Ilikuwa kweli inapunguza uchovu. Sababu ilikuwa mia na kwa mfano kutoka ile tulivyotoka Korogwe kwenda Same, tulivyofanya addition zile za kilomita ambazo ziko kwenye dashboard na zile ambazo ulinipa.
Kwenda Same. Mm.
Kwa hiyo ulikuwa unavuta mafuta unaamini nimeshakata 100 mpaka sasa hivi. Zimebaki 50 na hivi.
Mm.
Hizi tunamaliza. Ilikuwa nao pia ni msaada.
Kwa hiyo navigator ana mchango wake mkubwa sana na natamani uzungumzie hapa. Miongoni mwa maswali ambayo pia nimeyapokea kutoka kwa wadau, majority wanasema mlitumia siku ngapi?
Sawa. Kwenye siku safari ilianza Ijumaa. Hivi ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 2.
Tarehe 2 eh?
Mm.
Tulianza Ijumaa na ilitakiwa tarehe 3 tuwe Moshi asubuhi. Na kilichotuchelewesha ilikuwa ndo haya tunarudi tena tulichoelezea kule kuhusu magari. Kwa hiyo mpaka jioni tulikuwa tunaamini tutapata gari ambayo tunaweza tukasafiri nalo usiku na tutakaa comfortable tu, sababu hata usiku ukiwa kwenye ndani ya gari angalau unaweza utaka paki ukalala.
Mm.
Kwa hiyo mpaka saa 10 jioni tuko Morogoro. Tukawa tunaendelea, navigator akawa anaendelea kumhamasisha driver kwamba unaweza, tukatoka na pikipiki. Kutafuta basi kofia ya navigator, tupate koti, baadhi ya component zingine. Tulianza safari saa 12 kasoro hivi. Yaani saa 11 ilikuwa kama na dakika 50 na hivi ndio tunatoka.
Na uongo, ilikuwa saa 11 kama na dakika 31.
Yes.
Sababu nakumbuka sala ya magharibi ya saa 12 tumesali Lugoba.
Lugoba, ilikuwa Lugoba.
Nimesali Lugoba. Ehe. Kutoka pale ilikuwa kama na 12:30 hivi. Msata tumeingia saa 1 na tukaingia Segera saa 3 hivi.
Saa 3.
Ndo Korogwe tukaingia saa 4 na
Michungwani tukapita.
Michungwani Michungwani jamani tulipita. Michungwani tulipita na tulisimama Michungwani. Ehe, na ndo vituo katika vituo ambavyo tulisimama kidogo. Michungwani tukaenda Korogwe. Korogwe ndo tumekaa muda mrefu. Ehe, kwa hiyo Korogwe saa 4 kuchaji simu, tulikuwa na drone ilikuwa imeisha chaji, tukafikia TANESCO Korogwe kuchaji simu, tukaamini kwamba kwa muda ule, in short tulikuwa tunataka tuangushe Korogwe, tuamshe, lakini tukaona bado tuna kilomita nyingi sana. Tukisema tuna nia hamna. Kwa hiyo Korogwe saa 7 kamili si tumetoka Korogwe. Nadhani kuna shot wataziona za drone tumezichukua usiku. Ehe, saa 8 na pointi zake inaenda saa 9 tumeingia Same. Pale ndo tukasema sasa jamani, tumeshazikata hivi kutoka Same mpaka Moshi ni karibu. Kwa hiyo tulilala pale emergency TANESCO Same. Saa 1 na dakika 24 asubuhi tumemaliza kipande cha kufika Moshi. Tumefika Moshi saa 3 na dakika kama na 15 hivi ngapi hivi. Bango lile la Mr Price Moshi. Kwa hiyo ukipiga hapo kwa siku, ina maana siku ilibadilikia njiani. Lakini kwa masaa hapo utafanya comparison. Lakini kwa kurudi sasa tukisema tupate masaa ziada kabisa. Tumetoka saa 12 Moshi baada ya kusali, tumefika Mbwewe. Ilikuwa saa ngapi ile? Saa 7 unakumbuka.
Saba.
Ndio tukaanza kupata taarifa za Morogoro kuna mvua. Kwa hiyo pale tuliweka pale mpaka saa 9 tukatoka tena Mbwewe. Tumeingia hapa saa 11 jioni. Kwa hiyo ni safari tu ya ukikaza sana, sababu ilikuwa spidi ya chini sana, tulikuwa tunatembea 60 80 kwenda hapo.
80.
Sana sana ilikuwa napiga tu 100, inafika 110, traffic si nini, hakuna disturbance hizo. Yeah.
Okay. Nadhani mtazamaji anaotuangalia kwa namna moja ama nyingine kwa kweli atakuwa amepata au amekata kiu ya yale maswali ambayo kimsingi alikuwa anatuuliza. Sasa swali la mwisho na maswali matatu ya mwisho ambao si maswali yangu, ni maswali kutoka kwa halaiki ambayo ilikuwa inatufuatilia.
Sawa.
Ulinzi na usalama kwa vyombo vyetu vya dola vinafanya kazi effective hususan kwenye hizi bodaboda?
Na tabiri. Nimeanza kuona mitandaoni. Unajua hata sisi tumehamasika na baada ya kuona mitandaoni safari za pikipiki. Nimeanza kuona mitandaoni hata siku hizi uagizaji wa pikipiki umekuwa mkubwa. Watu wanasema nataka hiyo, nataka nini, nataka nini ya adventure. Watu wameanza kuhamasika na hizo safari. Na kwa nini watu wanafanya hivyo? Aisee, ukisafiri na pikipiki hakuna disturbance kwa nchi yetu. Kwa wenzetu mimi naonaga hata kwenye viklipu, kwenye nini, mtu ana kofia atasimamishwa, lakini nadhani wewe umeona sisi tumevaa kofia. Kuna watu tulikuwa tunapishana nao wanasafiri tu wako na mabegi huko hawana hata kofia. Wamesunda mabegi ya kutosha kwa traffic pale, traffic anadili tu na magari. Sisi tunapita zetu Kibati. Kwenye zile checkpoint mageti unatembea. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanaona kwa haraka zaidi bila usumbufu. Una uhakika wa kutembea 100 kwenye usafiri wako, unaenda mkoa ni pikipiki. Na ndio maana wengi sasa hivi wanaanza kuzinunua. Sasa baadaye tutaanza kuimba nyimbo ya ajali za pikipiki. Mtu kapotea nayo, lakini utaona tuombe tu heri.
Trafiki wana sababu za msingi katika mazingira ya kusimamisha pikipiki hasa kwenye beria na checkpoint
Inabidi tuwasimamishe. Si semei hilo, lakini kama litawezekana, sababu kuna kipindi wanakaguaga hata pikipiki, bima za pikipiki, leseni kwa maeneo ya mjini.
kwa maeneo ya mjini, lakini sio safari ndefu.
Lakini kwa mikoani huku hizi highway kuna haja tu, kuna haja ya kusema nao isije ikatumika vibaya pia siku za mbeleni huko.
Okay. Na unapata kigumizi kidogo katika uchanganuzi wa swali hilo. Tumeulizwa kuna mpango wowote Wa kufanya long travel nyingine?
Tunaenda Mwanza kuomba msamaha.
Mwanza, unazungumzia kilomita ngapi?
Tulipanga twende Mwakaleli.
Mwakaleli Mbeya.
Mwakaleli tuliona ni mazingira yanayofanana kidogo na Moshi. Lakini sasa kuna mdau wetu amesema hatujali afya. Hatujali afya, hatujijali, natumika vibaya. Kwa hiyo nataka tutumie pia nafasi ya kwenda Mwanza. Hizo ni distance kubwa kidogo.
Kumwomba msamaha.
Twende Mwanza kwanza tukamwombe radhi mdau wetu. Then tukirudi ndo tutaenda next trip hiyo ya Mwakaleli. Kwa hiyo tulipanga twende Mwakaleli lakini tumecancel.
Na mpango kuja kutakuwa kuna mpango wa kuinvite maraida wengine
Sasa hivi na kwa kweli mimi akili yangu sasa hivi baada ya ile safari ile pikipiki mimi hata si usudu.
kama jeshi la mtu mmoja.
Niseme ukweli. Yaani si usudu. Yaani akili yangu ndo anasemaga nimekuwa addiction, nimepata addiction ile.
Uraibu.
Ya rider. Kwa hiyo ukitaka kuengage na wale wengine wale, umeona zile pikipiki zao. Umeona kuna wengine tulikuwa tunapishana nao. Mtu anakupita tu kama umesimama na wewe uko kwenye mia. Sasa kwa kweli iko sokoni. Ile baada ya Moshi ile chombo iko sokoni.
Niko sawa.
Na baada kupata sasa bike nzuri tutaanza kuengage na wengine.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwanza ile bike inatakiwa tu iende Mwanza. Ende Mwanza ikaombe radhi, mdau akubali. Then tukirejea sasa mtu yote atakayefika dau ile ya fisabilillah tu achukue, tutachukua tutatafuta bike nyingine.
Okay. Una nini cha kuambia sasa kwa maraida?
Kitu ambacho sisi kilitushawishi ukiachilia counseling ya kwako, kitu ambacho nimekiona pia uwe motivated na haya maisha ya riders. Kwanza unatakiwa mtu unayependa exposure mpya. Lakini pia nadhani wewe umeona sisi tumeenda na director wapi kule Kinole, tuendaga na pikipiki Kinole.
Kinole. Kinole.
Just imagine yale mazingira tunafika na pikipiki. Ilikuwa tu ni kuona hii haya mazingira hii nchi tofauti tofauti, yani yakoje, yako vipi. Hicho ndio ilikuwa msukumo kipindi cha awali. Tumeshaenda Udzungwa, tumeenda Mikumi, tumeenda Sadani, hii Morogoro tumezunguka zunguka, na kumbuka hata tulikubaliana kwamba jamani, Morogoro sasa hakuna sehemu ambapo hatujafika. Tutemane napo. Kwa cha kwanza ili mtu awe nani akuelewe kwanza. Na watu wengi ambao walituelewa kuhusu riski ya njiani ni wale watu ambao tunafanya nao akili. Yaani wanapenda kuona vile vitu. Sababu hata kuna wengine walalamika, mbona sasa hamjatuambia? Umeona?
Nakumbuka.
Alafu kuna wale wengine ambao ndo hata Dakawa haijui. Hata Mikumi kwa hapa Morogoro haijui. Yeye sasa mna hatari nyinyi. Mtakuja kufa. Wewe nini bwana?
Yesu na Maria.
Mtu anasema kifua, kifua wakati umevaa makoti mazito, umevaa na kofia. Kwa hiyo tu wengi ambao tulikubaliana nao na wengi ambao walikuwa wanauliza kutaka kufahamu nao wasubutu ni wale watu ambao wanapenda exposure. Wanataka kuexplore hii dunia. Ndio hapo. Na hata wale waliokutana nao njiani ni watu ambao unaona kabisa. Sababu just imagine uko kwenye gari uko kwenye speed unafunga vioo kuna tinted. Just imagine unapita Korogwe. Tumepita pale Mombo mpaka nikakwambia wewe mbona kama Cambodia?
Mambo.
Kuna kiubaridi fulani wakati wa usiku. Mazingira yani mji umekaa karibu na barabara, tuko Same, unapita yale mashamba, upepo, unaona safu za milima kule zimeinuka inuka japo ni kiza.
Na adventure unyama.
Yani kuna kiupepo fulani kinakuja, una feel proud na nchi yako. Kwa hiyo watu wengi waliotolewa ni watu ambao wanaelewa hivyo vitu kwanza. Kwa mtu ambaye ana exposure, ye nani yake ni Star Park au samaki samaki, huwezi kuelewa.
Yesu na Maria. Sio vitu vyao.
Sio vitu vyao. Sio vitu. Wao waache tu waendelee kustarehe hiyo hiyo tu. Sisi starehe yetu ndio hiyo, wengine hatunywi pombe, hatufanye nini. Wacheni tuitembee hii dunia. Tunakuja Mwanza.
Bwana, kama mlivyosikia, Mwanza tunakuja. Tunaenda kuomba msamaha Mwanza. Sasa namaliza na swali la uzushi mwanangu. Ni kitu gani ambacho ulitamani ukizungumze mbele ya halaiki, lakini kuna namna fulani ukikaa hivi ukiwaza unasema mimi nakufa nacho?
Sasa si bwana niendelee kufa nacho. Kwa hiyo kizungumze.
Yaani ukizungumza kuna namna fulani utapata aueni na inaweza ikawa ni funzo
Kwa wengine.
kwa wengine, lakini kuna muda tu ukikaa mimi nakufa nacho.
Yaani kwamba ukizungumza kitatoa funzo.
Unatamani uzungumze na kitatoa funzo kwa jamii inayotutazama, lakini at the same time unaona watanichukuliaje?
Kwa kitu ambacho natamani yani unijazie umati hapa niongee nao, ni vijana tu kupenda familia zao, kuishi vizuri na familia zao.
Abduli.
Kuishi tu na familia zao. Subiri, si tunataka nani? Tunataka kitu. Ngoja basi kwanza usifuadi. Vijana waishi na familia zao vizuri. Kwa maana gani najua? Ili na sisi tu explore. Unakumbuka kipindi tunatoka? Mimi hukunipatia nguvu wewe. Mimi alinipatia nguvu na ya kusema naweza nikani ni mke wangu. Kwamba yeye amesema dua zake kwangu basi ndio ikanipa nguvu. Lakini kwa nini nakwambia hivyo? Tumetembea huko. Tulipotembea huko katika summary ambayo tumeiona kwenye hiyo miji pia ni nadharia ya maadili kuendelea tu kupotea. Lakini maadili yanapotea baada ya kutokuwa na familia kutokuwa stable. Kwa watu tu watulizane, wajali familia zao kama na watoto, wajali watoto ili na sisi tuendelee kufanya yetu. Kwa mfano sasa hivi tunataka tuende Mwanza. Tukienda Mwanza, familia zikiwa stable huko tunaweza tukasafiri. Na nakumbuka sisi tumeenda Mwanza, tumeenda Moshi. Hujapata simu kutoka kwenye familia. Umeona bi mkubwa kule katupokea. Kaongea tu ile huo mpata amani mzee, mpata amani. Lakini mimi huku sijapigwa simu za sana sana za umefika umefanyaje? Kila kitu ili kiwe nani, dunia inatakiwa iwe stable na amani.
Mimi nimekuelewa sana, lakini ni kama vile umeskip swali langu. Lakini kwa sababu ya issue za muda mimi nafikiri tumalize.
Sawa.
Next season ni Mwanza kama tulivyo jinasibu mbele ya hadhira. Mimi nikupe hongera kwanza, maana ni ujasiri. Lakini pia nikushukuru kwa kufika kwenye Edgar Chami podcast ku experience kile ambacho tumekipata kwenye safari yetu ya matumaini.
Hapa mimi sinafikaga kila siku jamani.
Chana hizo mbanda. Bwana, mimi nikushukuru sana mtazamaji. Nikukaribishe kwenye next project, tutawajuza what's going on. Asante sana, naitwa Edgar Chami. Nilikuwa na Abdul Mfaume.